Official Mume, uko vizuri?
Niko vizuri sana, niko bie.
Uko njema?
Nashukuru Mungu niko fresh. Tumetoka kuangalia matongoli, ngoma fulani hivi ya kindengeleko. Ndo wanacheza kama vile wanapandisha mashetani. Kwa hiyo madogoli wale wanakopo, yani mtu anarukaruka kama wakapandisha mashetani, hajapandisha si wakoje, ndio tumetoka kuangalia.
Ndio na maana mchezo wa Simba dhidi ya Fountain Gate.
Coast Fountain Gate, timu ambayo imefungwa na magoli 5, magoli 6, mpaka leo hii kashafungwa goli 29. Fountain Gate kama wakishindwa kujiangalia watashuka daraja. Na timu kama hizi katika ligi yetu, ligi kubwa, hazitakiwi. Inatakiwa timu ambayo ni ngangali, timu ambayo bora, timu ngumu. Lakini timu kama Fountain Gate, KMC ni timu ambazo zinatakiwa zishuke daraja kabisa na zisipande tena, kwa sababu zitakuwa hazina uwezo wa kushindana. Ni timu ambazo zinaombaomba Mungu. Katika ligi yetu ya 4 kwa ubora, timu ambazo zinaombaomba Mungu hizi hatuzitaki. Tunataka timu kama unaomba Mungu, unaomba kweli, unajikaza. Lakini sio kama hizi timu. Sio tunataka timu iliyokuwa imeshiba, ukishindana na timu hii inakupa upinzani. Kwa hiyo hizi timu tulizoziona siku mbili hizi tunaona kama zinatutia aibu katika ligi yetu.
Mko michezo sawa na Simba Sports Club na pointi mlizoachana ni alama 5 pekee. Simba akiwa nyuma kwa alama 5 mbele Young Africans akiwa pale kileleni. Kwa alama hizi 5 unaziona wapi mbio za ubingwa?
Kwa Yanga ukimwachia alama 5 katika hichi kipindi cha pili, basi ujue Yanga hiyo mfukuzi. Yaani hiyo utamfukuza na baskeli ya barafu, utayayuka wewe tu. Yanga atasonga mbele kwa sababu ili ushinde uzifunge timu kubwa, na Yanga target yake ni kuzifunga hizo timu zinazojiita kubwa, zinapiga zote. Lakini kwa sasa hivi sisi kupatwa na timu yoyote katika hii ligi hiyo baba ni sahau, na ubingwa tunachukua back to back kama tulivyosema mara 10 mfululizo. Kwa uwekezaji huu wa Young Africans na kwa staili hii ya Yanga ambayo majeruhi yanarudi, yaloharibika yote, yalojiumiza umiza yanarudi tena kwa vizuri. Amerudi Baka tumeona, Pacome tumeona pale, hiyo nani jeshi tumeona. Kwa hiyo tunaona kwamba Yanga inazidi kugain kila siku. Kwa hizi pointi 5 ni nyingi sana, hakuna atakayetupata sasa hivi, kwa sababu Simba ndo anataka kukaribia, lakini kwamba sisi tuna uwezo wa kumfunga Simba asubuhi. Kwa hiyo sasa kitu kama hichi sisi tunaona kwamba washapoteza ubingwa sasa hivi. Sisi tuna focus sasa hivi ubingwa wa 27, sio 26. 26 tushapata, bado 27. Yaani akili zetu za Yanga sasa tunawaza 27, sio 26.
Yaani 26 ameshamaliza.
Tushamaliza 26, nani mwingine atakutuweza? Sisi 26 tushapita. Hayo mambo ya watoto hayo.
Bado hamjamalizana na Simba wenyewe.
Bwana wewe, Simba ametushindwa Zanzibar pale. Hatuwezi Benjamin Mkapa. Hiyo sisi tumeshamaliza. Tuangalie watu 27 tunafanyaje, tunacheza vipi klabu bingwa. Lakini sasa hivi sisi ni mabingwa mara ya 5 mfululizo. Amini usiamini, kwa Simba hii nilivyoiona inavyocheza leo na Fountain Gate, Yanga anachukua kombe back to back mara 5 mfululizo, na Simba anafungwa mara 7 mara 8, kwa sababu tumekutana naye mara 7, tumemfunga mara 6, tukatoa suluhu moja. Kwa hiyo tukimfunga bado tunaendelea pale pale tulipoishia. Kwa hiyo kwamba sisi ni mabingwa watarajiwa, ni mabingwa. Tunatarajiwa tena kuchukua ubingwa wa 27. Huu wa 26, amini usiamini, Yanga ni bingwa 2026. Sasa sisi tunawaza 27.
Lakini na wenyewe pia wanaendelea kutibu swala la nidhamu kwenye timu yao. Wanaendelea kuweka tiba kwenye masuala ya nidhamu.
Simba ndio timu ambayo inatoa wachezaji wake kwa kuwafukuza. Ngoja nikwambie kitu. Ukitaka kumpiga paka, wewe mwambie tu paka mchawi. Ukitaka kumuua mbwa, wewe tu mwambie huyu mbwa kichaa. Na ukitaka kumuua binadamu mwenzio, mwite gaidi ama mwite mwizi, utawaua. Sasa Simba wakitaka kuwafukuza wachezaji wao, wanaambia hawana nidhamu. Wamwambia Mkude hana nidhamu, washamwambia pale Morrison hana nidhamu. Sasa hivi wanakuja kumwambia Sowah hana nidhamu. Labda nikwambie tu, Sowah ameshashinda kesi yake kwa sababu meneja wake amekuja na wakakaa chini, Sowah hana hata kosa hata moja. Kwa hiyo katika kushinda kosa zile kosa ambalo Sowah yuko sahihi, ndio wamemwambia kwamba aende kucheza mechi za akacheze under 20. Lakini kwamba Sowah ana kesi, Sowah sio mbaya, Sowah ni mtu wa nidhamu, hadi wenyewe walishakubali kwamba nidhamu atachukua kwa Kapombe. Lakini sasa hivi tunaona Sowah anasema kwamba ana nidhamu mbaya, ni uongo mtupu. Wanataka tu kumpakazia mtoto wa watu, lakini sasa hivi Sowah hana kosa lolote, na aliwaambia kabisa kama mnanifukuza basi bilioni zangu 2 mniwekee kwenye benki yangu. Simba wameshindwa, Mo sasa siwezi kulipa kitu ambacho Mwacheni mchezaji acheze. Ndio huyo Sowah ameshinda. Kwa hiyo kwa utaratibu na kwa aibu, kwa utaratibu na kwa aibu wamemwambia Sowah aende under 20. Sowah under 20 hatoenda. Katika mkataba wake hauruhusu kucheza under 20. Hatoenda na atacheza Simba kwa sababu yeye ameshinda. Waliokuwa hawana nidhamu Simba sio Sowah, ni viongozi wao. Baadhi hawana nidhamu, lakini sio Sowah.
Ngozi tena.
Baadhi ya viongozi hawana nidhamu, waliomwambia Sowah hana nidhamu, wao ndo hawana nidhamu. Wewe ukumbuke kuna kiongozi amemwambia Simba mambo mbombo. Ukumbuke kuambia Simba ni wana upungufu wa akili. Viongozi hao ndo wanawaambia Simba. Sasa kama kiongozi anawaambia watu wa Simba wana upungufu wa akili, Sowah unakwenda kumwambia hana nidhamu. Kati ya huyo nani hana nidhamu? Huyo alokuja hadharani kusema kwamba viongozi wa Simba wana upungufu wa akili na Sowah. Kwa sababu Sowah sisi hatujiona kitu chochote. Nidhamu ya Sowah ni kuchana picha engineer tu. Walimsababisha Sowah ili na engineer awapigishe shoti, wakachana picha yake engineer ili kuonekana kwamba Sowah hana nidhamu, lakini Sowah nidhamu anayo. Wakasema ababa ababa ababa, wakamshawishi kwamba amkosee engineer. Na tunajua sisi kwamba Sowah hana katika swala la nidhamu, Sowah nidhamu yake ni katika uwanja mpira, na Sowah anapokosa goli ndo anakasirika, lakini sio kumtukana kiongozi. Kwa hiyo hapo kiongozi na Sowah ambaye yuko sahihi ni Sowah, na ndo tunakuja kuona kwamba Sowah anakuja kucheza mechi zinazokuja.
Tunamuona ndani ya wekundu wa Msimbazi.
Sowah anacheza ndani ya wekundu wa Msimbazi. Mama Dabi atacheza.
Na dabi si ipo mbele tu hapo. Sowah atacheza dabi.
Sasa Sowah sikashinda kesi brother. Sowah sikashinda kesi.
Inaonekana kama sio swala jepesi.
Sowah ndo kashinda kesi na sisi tunataka acheze. Watu wa Yanga wote tunataka Sowah acheze Simba.
Yaani mnamtaka Sowah acheze.
Bwana, labda nikwambie tu sisi wa Yanga tunataka pale Mangungu aendelee kuongoza daima kwa sababu ndio kiongozi bora. Si ndio? Tunataka Mo atawale Simba daima kwa sababu ndio bosi bora. Na tunataka Sowah achezee Simba na tunataka Mpanzu achezee Simba. Sisi watu wa Yanga tunapenda mpira.
Na Jayrutty aendelee kuwepo.
Jayrutty aendelee kuwepo, auze jezi nzuri.
Lakini kuna swala la Chobwedo pia. Wanasema washapita naye juu kwa juu.
Simba sio Chobwedo tu. Simba hata ukikimbiza mwizi akiwa anakimbia mbio ndefu, huyo kakimbia mbio nyingi, Simba wanamchukua.
Ukiwa?
Kimbiza mwizi tu kwenu pale, shia! Mwizi kakimbia, huyo huyo huyo, mwizi kakimbia. Alafu watu waangalie ule mwizi anakaa wapi, wakwambia anakaa sehemu fulani, Simba wanamchukua. Simba hata mwizi akikimbia mbio wanamchukua. Kwa sababu Simba usiwaambie kitu. Sisi tulisema tunamtaka Rasta tu, Kibu Denis akampa miaka miwili. Yaani tunachoanzisha Yanga kukisema, Simba nakiweka pale mezani. Na si tulikwambia Mpanzu anacheza Yanga, tulisema si mashabiki, si tulisema. Sasa si huyo hapo kasajiliwa kwa bilioni 1. Si huyo kasajiliwa kwa bilioni 1.
Kwa nia yenu nini hasa?
Vita akili. Vita akili. Yaani ukitaka kupigana vita uwe na akili. Sio tu unachukua mashine gani unapiga zalani, vita akili. Kwa hiyo sisi tunataka Simba wachukue wachezaji tunawataka sisi. Na wachukue viongozi tunawataka sisi. Nilikwambia kuna kitu kimoja ukielewe. Ile Simba ile haiwezi kutawalika sasa hivi. Labda umchukue kiongozi wa Yanga umlete Simba, ama umchukue Kigwangalla aitawale Simba, ndio Simba itatawalika. Umchukue kiongozi Yanga ndio ataitawala Simba, ama umchukue Hamisi Kigwangalla pamoja sasa hivi ana uwaziri, anaweza kuitawala Simba na ikafanya vizuri. Amini usiamini, kiongozi ambaye anafaa katika nchi hii kuitawala Simba ni Kigwangalla. Wengine wote uongo mtupu. Amini usiamini maneno yangu mimi. Na siku Kigwangalla anapoishika Simba ndo Simba inachukua klabu bingwa.
Sawa. Kesho kuna mchezo mwingine kati ya Young Africans dhidi ya Mbeya City pale KMC Complex. Young Africans akiwa nyumbani. Kuna urejeo wa wachezaji kadhaa waliotoka majeruhi, lakini pia aliyemaliza hukumu yake Djigui Diarra. Yes. Nini ambacho unakiona kwenye mchezo wa kesho?
Mimi ninachokiona kwanza mpaka mwezi wa 5 ili gap kuna timu inaweza tukaipiga 7. Yaani Yanga anavyojiimarisha. Kwa sababu Diarra amerudi. Si ndio? Watu walikuwa wanaumia, oh kidole gumba nini, karudi bingwa vidole. Sasa Dube karudi. Yokwasi ndo nani ndo huyo jeshi. Sasa wachezaji walikuwa majeruhi wanarudi. Edmund John anarudi. Ambao wale Yanga ambao kikosi cha kwanza kabisa kama kina Pacome wamesharudi. Kwanza Mbeya City ni mechi ya kisasi. Atatuambia ile suluhu aliipataje? Ile suluhu aliitoaje? Nani alimpa suluhu? Mbeya City kesho ana kazi ya kujibu.
Kesho ndio mpira utaochezwa, sio leo uliona madogoli. Kesho ndio mpira unachezwa duniani. Formation ile nilokuambia kwamba hapa kuna Pacome, hapa kuna Mudathiri, hapa kuna mtoto Okelo. Kesho ndo unakuja kuiona imeshakubali zaidi. Mtu anapigwa zake 4 3 7 za uhakika. Yaani goli ambazo unafurahia. Sio hizi goli mtu anapigwa anajifungisha mwenyewe. Sio hizi goli mtu anaenda watu wanamwachia anafunga makusudi. Kesho njoo uone mpira ulioko formation iliyokubali. Utamuona Okelo, utamuona Mudathiri, utamuona Dube, utamuona Pacome. Kesho njoo uione Yanga inavyocheza.
Shukrani sana official.
Asante sana.